Jamani, habari zenu, natumaini wote ni wazima, na leo nimeamua kuwaletea application hii hapa hivi ambayo itakuwa na uwezo wa kusoma meseji, uwezo wa kusoma simu zote zinazopigwa, uwezo wa kuangalia location ya simu sehemu iliyopo, uwezo wa kusikiliza simu live, uwezo wa kuangalia picha zilizopigwa kwenye simu ya mtu na mengine mengi sana, yani mengi sana. Application hii ni nzuri sana kwa ulinzi, na application hii ni nzuri sana, nzuri sana kama itapendeza, yani itapendeza kama utakuwa unaitumia kwenye simu yako mwenyewe, usimwekee mtu. Na kama ukimwekea mtu, tafadhali mwambie kwamba umeweka application hii kwenye simu yake, especially kwa wale wapenzi. Maana mtu unaweza ukatumia application hii hapa hivi vibaya na jinsi ambavyo inakusudiwa kutumika. Mtu unaweza ukamwekea mpenzi wako afu mwisho wa siku mkakorofishana na mkatengana. Kwa hiyo nitakupa details ya namna ya kuidownload application hii na jinsi ya kuitumia application hii. Kama unavyoona hapa hivi, unaona jinsi inafanya kazi. Kuna hizo call logs, SMS zote hizo nimeweka kwenye simu yangu, na naweza nikaangalia jinsi simu yangu itakavyoibiwa. Kama unavyoona kuna contacts, browsing details, unaona kuna app details. Sawa, na jinsi ya kupata hii application, ingia tu kwenye hiyo description box hapo chini, kuna link nimekuwekea hapo kwenye description, bofya hiyo link afu fuatilizia hii video upate maelekezo ya kuipata. Utafurahia mwenyewe nakwambia. Okay, baada ya kubofya link hapo kwenye description itakuleta sehemu kama hii hapa hivi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuweka tu tick hapo I'm not robot, alafu na click here to continue ili kuverify kwamba wewe unaitumia app hii ni binadamu. Baada ya hapo baada ya kuweka hizo tiki itaonekana kwa mtindo huu tiki, na utakliki click here to continue. Baada ya hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu kama hii hapa hivi, ambapo itakuwa inahesabu sekunde. Sekunde zitakuwa takribani kama 10 hivi, ya 10 au 8. Okay, baada ya kukliki, baada ya kumaliza hizo sekunde, unachotakiwa kufanya wewe ni kukliki get link. Get link itakuwa iko kama namna hii. Baada ya sekunde hizo kuisha, ukikliki moja kwa moja itakuleta kwenye ukurasa kama huu hapa, ikikutaka udownload hiyo application. Hii application inaweza ikaanza kudownload automatically au ikakataa. Kwa nini? Kutokana na browser unayotumia. Kama ikikataa, itakuleta kwenye ukurasa kama huu hapa. Ikikuleta kwenye ukurasa kama huu hapa, we usiogope, usiogope. Hizi ni term na condition za Google zinakutaka usidownload hii application, zinakuzuia usidownload hii application kwa sababu hii application itakuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo mtu hatakiwi kufanya kwa matumizi ya kawaida ya simu. Mfano, unaweza kuwa unasoma message za mtu, unasikiliza simu ya mtu, unaona namba zake alizosave na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe ukiletewa ujumbe kama huu usiogope, relax na usikilize tu mimi nataka nikwambie nini. Scroll down kabisa, soma hayo maelekezo mpaka chini kabisa huko hivyo, utaona kitu kimeandikwa details hapo. Sehemu imeandikwa details kama hii hapa details. Hii details inachotakiwa kufanya wewe ibofye, ibonyeze tu, usiogope. Bonyeza tu details. Ukishabonyeza itakuleta kwenye sehemu kama hii hapa hivi, visit this site. Itakuleta kwenye sehemu kama hiyo hapo palipoandikwa visit this site. Sasa ukishabonyeza hiyo visit this site, hii moja kwa moja inakupa ruksa ya wewe kutembelea mtandao huu au kudownload application hiyo. Kwa hiyo ukisha click tu visit this site, moja kwa moja itaanza kudownload. Asanteni.
Lakini kumbuka, ukisha download hii application, kama utafanikiwa au kama hutafanikiwa, niachie comment hapo chini.
Au ikiwezekana weka mawasiliano yako kama email au hata namba za simu, sio mbaya. Mimi nitakupigia na nitakupa maelekezo kwa njia ya simu ama kwa email, ana kwa ana, endapo utashindwa kuelewa hii video. Sina mengi, mimi niwatakie tu siku njema. Kama ni usiku naangalia hii video, nikutakie tu usiku mwema. By the way, kumbuka hii application ni illegal hapa Tanzania, kwa hiyo mimi sitahusika kwa mambo yoyote ya kiserikali. Jamani, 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 mniache, nimetoa elimu tu.
Na sitahusika kwa matumizi yoyote mabaya ya application hii. Tumia for your own risk.